Mimi nafsi iliyo hai, ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi nashindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Hivi hii mizimu inashindwaje kabisa kunijibu? Na sio kawaida. Nikitaka kuua na uwaga tu, na nikitaka kuroga narogaga tu. Yaani kila kitu ambacho nitakachohitaji kukifanya, mizimu kila mara inakuwaga inanisaidia. Lakini safari hii sio nashindwaje kunijibu. Alafu cha kushangaza, Sharon amejuaje mahali ninapokwenda kunifata, ananicheka. Alafu mimi kumuuliza ananijibu maneno ya kijeri, kujifanya anaweza, si ndio? Safari hii ile nafsi yake naiteketeza, hakuna msamaha na Sharon.
Mbona unakuja kama chafya? Mbona unakuja kwangu bila taarifa?
Naamini kilichonileta unakifahamu vizuri sana.
Salamu zangu zimekufikia, si ndio?
Kama hata zisingefika, mimi sitaki kujua.
Kwa hiyo unataka nini?
Mimi nataka kukuambia hivi, achana na familia yangu. Sasa ukifatana na familia yangu utaniona. Sikia nikwambie, hiyo familia yangu mimi mwenyewe nitaishughulikia, sio wewe. Nasema hivi, ukiendelea kufuatilia familia yangu, nitakachokifanya utajutia. Nitakuweka humu.
We mkubwa atishi nyau na uwezo huo una. Mama Suleiman, una uwezo huo wa kuniweka kwenye chupa mimi. Wacha tuone mwisho wake utakuwa vipi.
Mimi ndo bibi mama.
Bibi Mami, kishindo chako nimekisikia, ila jipange kwa vita, maana siku zote mtoto akilia wembe mpe. Sasa ngoja uone cha mtema kuni, ngoja uone kilichomtoa kanga manyoa.
Zeze nalia zeze oh. Zeze nalia zeze oh. Hapa kwetu kuna vilio. Hapa kwetu kuna vilio. Zeze nalia.
Vipi?
Poa, habari yako Kamakanchi?
Ah, mimi niko poa. Vipi, unaenda wapi?
Mimi nenda zangu sokoni.
Oh, unakwenda kuemea?
Ndiyo.
Ah, ila basi poa. Ah, ila kwanza nafurahi sana kukutana na wewe hapa. Maana nimejaribu kutafuta wala sikukupata hata kabisa.
Haya, mimi huyu.
Ah, hamna shida yoyote. Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Kitu gani Kamakanchi?
Anita, unajua mficha maradhi kifo mumbua.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Namaanisha kuwa kwenye kijiji ni mwanamke mzuri sana. Pia una kila sababu ya kuitwa mwanamke. Yaani una vigezo vyote. Ila ningetamani kuwa mfupi sana na kuwa mkweli kwako kama unaweza niruhusu nikwambie ukweli. Anita, kusema kweli mimi mwenzako nakupendaga.
Wewe Kamakanchi. Hivi una kile unachokiongea kweli?
Ndio. Yaani ningetamani kuwa na wewe sana.
Hivi unajisahau kuwa ni rafiki yake kakangu?
Hilo mimi nalifahamu. Lakini kakako ni rafiki yangu tu na sio ndugu wangu wa damu.
Hakika umeanza kuchanganyikiwa. Sasa sikiliza nikwambie Kamakanchi. Mimi sipo tayari kufanya ujinga wako.
Tena nakwambia unikome.
Najua itakuwa ni vigumu sana kunielewa. Ila ningekuomba nipe nafasi ya kuwa na wewe tu.
Siwezi kuelewa ujinga kama unaongea hapo.
Lakini ningependa tu nielewe. Ningependa nielewe kwa sababu hisia zangu ziko kwako. Na hapa kwenye kijiji sioni mwanamke ambaye anaweza pendana naye kama wewe.
Muda nyingi nakuonaga wewe ni mpole kabisa. Mbona una vitu kama hivyo?
Anita, kwa nini unashindwa kunielewa?
Wewe kama Kanchi. Sasa sikiza nikwambie.
Ila samahani kama nitakuwa nimekosea. Ila nimependa tu kuonesha tu hisia zangu kwako.
Sipo tayari kufanya ujinga wako. Tena nakwambia naomba unikome. Na ukiendelea kunifatafata, mimi naambia bra zangu.
Hatusifikie huko. Tusifikie kwa nini sasa umwambie kaka kuna tunaongea mimi na wewe hapa?
Roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa mbele za Mola mtajutia. Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Mini nafsi iliyoa inaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Mini nafsi iliyoa inaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, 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 mwenzako nateseka mie.
Habari za leo mama.
Nzuri baba, karibu.
Asante sana.
Sawa kweli?
Ndio.
Kabisa?
Yeah. Kwani kuna kitu mama?
Sawa, kama umesema uko sawa ni vizuri, lakini mimi rafiki yangu aliniambia kuwa alikuona mahali kwa waganga wa jadi. Sasa ni kweli ulikuwa unaenda kwa waganga kweli? Kama ni kweli, kama ni uongo eh?
Mimi huko waganga. Sijui mimi. Ah, okay. Labda kuna kile kipindi kimoja nilikuwa nafika tu kwa mmoja mzee pale kama mganga pale chini juu kwa matatizo yangu kumuelekeza, lakini niliona ni mambo ya ujinga tu, hayana kichwa na miguu. Nilikuwa niachane navyo tu, havina maana. Ni kunisumbua kichwa bure tu, nilikuwa nitulie zangu. Yeah.
Una uhakika?
Ndio, kwani kuna lolote ambalo umefikiria mama?
Ah, mimi hakuna chochote nafahamu tofauti na hivyo alivyoniambia, lakini nilipata wasiwasi. Unajua waganga waaminiki, mtoto wangu. Unaweza ukaenda hivyo Naenda kutafuta utajiri, vijana siku hizi wenyewe muaminiki, alafu baadaye sisi wengine tukaja kuwa makafara. Tuko makafara.
Ah, siwezi nikafanya. Sijali. Na mimi siwezi nikafanya hivyo. Ah, mama yangu, siwezi nikafanya hivyo. Na niliachana navyo tu, niliachana navyo, siwezi nikafuatilia sana kwa sababu ni ma stress.
Haki ya Mungu. Ni afadhali achane navyo, sababu nilikuwa nishakuwa na wasiwasi. Mtoto wangu ameenda kuna waganga wa jadi kwenda kufanya nini? Lakini sababu ulisema uliyafuatilia na ukaona tu ni ya upuuzi, hakuna kitu ambacho, lakini ulifanya vizuri. Ulifanya vizuri.
Okay. Sawa mama, mimi nilikuwa napita hapa, nilikuwa nataka nije kusalimia. Ya, nilikuwa nafika kwa marafiki yangu hapo mbele hapo. Ehe. Sasa nikaona juu kwa sababu nilikuwa na siwezi nikapita moja kwa moja. Acha nije nikuangalie kwa sababu nilikuwa nakuongea na bosi mwenyewe. Nilipita kwa rafiki yangu, sasa tunaenda kuonana na bosi. Kaenda kuonana na bosi mara moja huko kwa sababu nataka nitulie kwanza kidogo, kichwa kiko sawa. Kwa mwenyewe umeona hali yangu sijakaa sawa, so na wakati na mazoezi kisha kwa mengi mengi, nimeona ngoja nitulie kwanza kidogo nyumbani. Labda nikishatulia baada ya wiki moja nitaanza kwenda kazi mara moja.
Oh.
Yeah.
Sawa. Wasiwasi ilikuwepo sana mwanangu. Nimefurahi kukuona.
Usijali.
Siku tatu hizi sikuoni, simuoni mami. Ah, yani nikawa nishakuwa na wasiwasi kubwa, mtu ameumwa, amesafiri, kuna shida imemkumba au ni nini? Na mwanangu hawezi fanya kitu bila kunishirikisha. Na mbona amefanya hivi? Sawa, na mimi niko najiandaa kidogo tu kwanza usingenikuta. Najiandaa tu nitoke, kuna mahali ambako kuna mkutano, ndo nataka nielekee huko sasa hivi. Yaani miguu yako tu ni kama ndio ilikuwa imenizuia hapa. Vipi mjukuu wangu siku hizi da mami jamani, mbona simuoni? Si uniletee?
Kuhusu babi mama, niko mpeleka kwa ilikuwa niko kwa mama mdogo. So unajua siku hizi mama mdogo na simiti siku ya ndi shamba shamba nini akona au nachukua pale kwa sababu ndo karibu yangu.
Oh, unampeleka kwa mama mdogo. Ah, sawa, haina shida. Nimeshamkumbuka, sijui niseme nini.
Usijali mama, nitamleta.
So hata kama nilikuwa nimekaa hapa tu, yani nimetulia kama maji mtungini. Kama vile sina wangu duniani sababu hayupo, akiwepo hapa. Ah, tunashindaga tunaongea, kama nikiwa naongea na mtu mkubwa, tunacheka, sijui nini. Jamani, nimeshamzoea mami, niletee mami baba, jitahidi.
Sasa usijali mama, acha mimi niende kwanza kidogo nikatulie.
Sawa.
Asante.
Nimeshukuru.
Okay.
Nilikuwa na wasiwasi nikifikiria labda ameenda kwa mganga amemwambia. Kumbe hakuna chochote anafahamu. Sawa kabisa. Ah.
Binadamu roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa mbele za Mola mtajutia. Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu?